Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Chama cha Maskauti Tanzania kimesema kwa kuwa aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa mlezi wa chama hicho, wameandaa ibada maalum nchi nzima kumwombea hayati Magufuli pamoja na rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkuu wa skauti nchini Mwantumu Bakari Mahiza amesema ibada hiyo itafanyika Aprili 6 mwaka huu 2021 katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo pia anawaomba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kufanya ibada hiyo katika maeneo yao.
Naitwa Mwantumu Bakari Mahiza, ni skauti mkuu Tanzania, na hapa pamoja nami nimeambatana na kamishna mkuu msaidizi Bwana Kiluswa ambaye yeye anashughulika na masuala ya utawala bora, na kulia kwangu ninaye kamishna mkuu mtendaji ambaye ndo anashughulikia masuala ya utawala. Pamoja nami tumekuja hapa kwa ajili ya kusema maneno machache sana. La kwanza, nchi nzima tulikuwa katika na tunaendelea kuomboleza msiba mkubwa wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwetu sisi skauti, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli marehemu, Mungu amlaze mahala pema, alikuwa ni mlezi wa chama cha skauti. Na kwa maana hiyo chama cha skauti nchi nzima kiliweza kushiriki katika kuhakikisha kwamba mlezi wetu anapata kuagwa vizuri na anahitimisha maisha yake kwa kulazwa mahali pema na salama. Napenda nianze kwa kuwashukuru makamishna wa skauti nchi nzima, wa wilaya pamoja na mikoa, maskauti wote kipekee kwa namna walivyojitoa na kujitolea, walivyoshiriki katika hali na mazingira na changamoto nyingi katika kuhakikisha kwamba wanashiriki katika kumwaga mlezi wao. Nasema asante. Mimi kama skauti mkuu sina cha kuwalipa, ila matendo yao mema ni kwamba wamekidhi kiapo chao walichokula cha kuitumikia nchi na kuwa mwaminifu, na kwamba skauti ni mwenye kufaa. Katika salamu hizo pia naomba sasa leo madhumuni maalum ni kwamba Chama cha Skauti Tanzania tumepata msiba mkubwa, lakini pia tumepata kupata mlezi mwingine. Kwa kawaida Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye mlezi wa chama cha Skauti. Kwa hiyo wakati tukiomboleza kwamba tumeondokewa na baba, sasa tumepata mama. Kwa maana hiyo chama cha Skauti nchi nzima tumeandaa ibada maalum. Ibada hiyo itafanyika tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2021. Itakuwa ni ya kuwaombea. Moja, tunamwombea mlezi aliyetangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema, amuondolee adhabu ya kabri na moto wa Jahannam. Lakini la pili ni kumwombea dua njema mlezi wetu wa sasa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo tutakuwa tunawajibika kwake. Sasa ibada hiyo tumeipanga kufanyika tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2021 kwa sababu tungeliweza kuifanya tarehe 7, lakini tarehe 7 kama mnavyofahamu ni siku ya kumbukumbu ya hayati Mheshimiwa aliyekuwa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ni Karume Day. Kwa hiyo tumeifanya tarehe 6 na tukasema kwamba tunawaomba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya mahala walipo ndio wawe wageni rasmi katika ibada hizo. Ibada hii haitakuwa na makuu kwa sababu watatumika viongozi wa wilaya katika ngazi ya wilaya, viongozi wa dini wa madhehebu zote pamoja na makamishna wa skauti. Katika ngazi ya mikoa ni viongozi wa dini wa mikoa pamoja na mkuu wa mkoa, kwa sababu mkuu wa mkoa ndio mlezi wa chama cha skauti katika ngazi ya mkoa na mkuu wa wilaya ndiye mlezi wa chama cha skauti katika ngazi ya wilaya. Ibada hii tumeikadiria iwe ya saa moja tu, na kila mkoa na kila wilaya wanaweza wakaipangia wao kutokana na mazingira yao. Kwa mfano, Dar es Salaam tumesema ibada hii itafanyika kimkoa kwenye ukumbi wa Karimjee kuanzia saa 10 hadi saa 11. Basi sio zaidi ya hapo na sio kabla ya hapo. Hii ni kutoa muda kwa wale wote ambao itawapendeza na itawagusa kuweza kushiriki katika ibada hii. Tumefanya saa moja tukiamini siku hiyo ni siku ya kazi na wengine watakuwa wanatoka kwenye majukumu mbalimbali. Kwa hiyo pale tutakuwa na viongozi wa dini, viongozi wa kiserikali na maskauti wote ambao watakuwepo pale. Kwa hiyo madhumuni ya mimi kuja mbele yenu Ni kuwaomba maskauti wote, kama ambavyo tulijitoa na kujitolea tukahakikisha mlezi wetu anapata kuagwa vizuri na kupumzika mahala salama na kwa amani, na sasa turudi tena kumwombea mama yetu, naye Mwenyezi Mungu amjalie heri, ampe baraka na amfanyie wepesi katika utawala huu ambao ameuchukua katika mazingira ambayo sio ya kawaida sana. Baada ya kusema hayo, niombe ushirikiano kwa viongozi wa dini wa madhehebu zote, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wote, kwa sababu wao kwa muundo wa chama chetu ndio walezi wa chama hiki. Na washukuruni, asanteni sana.